Ambacho kipo ndani.
Sahihi.
Yani sio lazima tutoe nje tutoke, jamani sisi tuna pressure kubwa sana saizi. Inawezekana tuna pressure kubwa sana ndani yetu.
Of course.
So ni swala la sisi kuwa ndani na kuhandle pressure yetu. Basi, lakini kuja na tamko la moja kwa moja kwamba Azam hawana pressure, sio, hapana. Hatuwezi kukosa pressure, pressure zote tunayo kwa sababu
Hizi pressure ambazo zinaendelea kwenye hizi timu kubwa, nyie kwenu mnachukua kama funzo gani kwenye mwanzo wa ligi?
sisi hatujui pressure ambazo wanakutana nazo wao. Hatujui, kwa hata hatujui kinachoendelea kitu gani.
Tumeona Simba hawana kocha, Zaka.
Sawa, lakini sisi hatujui sasa, yani haya mambo si hayatuhusu. Si hayatuhusu mambo yao. Sisi tunahangaika na mambo yetu tu. Yani hatuna macho makubwa ya kuweza kuona ya kwetu na ya watu wengine. Si macho yetu yanatosha kuona mambo yetu tu. Basi. Na mimi nasema anayetusema sisi, na kama anasema kitu kibaya kuhusu sisi, sisi tutaibuka na kujibu kusema ukweli ulivyo. Lakini kama anazungumza kitu kibaya na hakituhusu sisi, hatuwezi kujibu. Kwa hiyo kama hajatusema sisi hamna shida.
Za
Ninyi kama Azam mmekuwa mkijiatachi vipi na mashabiki zenu kufananisha na hivi vilabu vikubwa? Wamekuwa wakitengeneza mfumo mzuri kukutana na mashabiki zao. Nyinyi kama Azam,
Hata sisi tunakutana na mashabiki wetu, tunakutana nao mara nyingi sana.
kuna mfumo wa wanachama kule huku kwenu mmewekaje?
Na sisi tunao mfumo wetu wa wanachama na tunatoa kadi. Tumezindua kadi tangu tuna miaka kama miwili sasa tangu tumezindua kadi. Tuna kadi za wanachama zipo. Kwa hiyo tunao mfumo wa wanachama, kuna na mashabiki na kila kitu. Lakini tofauti ni kwamba mwanachama wetu sisi anaweza kawa na haki tofauti na mwanachama wa timu zingine, kwa sababu sisi wanachama wetu sio wa kupiga kura. Si klabu yetu uongozi hauchaguliwi na wanachama. Yaani mwanachama sio sehemu ya mmiliki wa klabu. Ni sehemu ya shabiki wa klabu. Unafahamu eh? Unajua kinachosumbua ni hili neno mwanachama. Unafahamu kwa Kiswahili, lakini unasema kuna zile membership cards ambazo ndo kadi za wanachama, lakini anaitwa mwanachama kwa Kiswahili kwa sababu sasa tulianza kuvijua vyama kwanza maana yake nini na nini maana ya mwanachama kwenye hicho chama, na wakaingia kwenye vilabu wakawa kama vile vile. Sasa wanataka mwanachama wa klabu awe kama vile mwanachama wa chama cha siasa, wa chama cha nini, unafahamu. Lakini wanachama wetu sisi wako tofauti kidogo, kwamba unapokuwa mwanachama wewe una mipaka yako, kama ambavyo unakuwa mwanachama wa timu zingine nyingi tu kama Manchester United, kama Chelsea, kama Liverpool. Una wanachama lakini wanachama wake haufikii huko kwenye kupiga kura, sio kufanya nini hivyo.
Ananufaikaje?
Mwanachama anatakiwa ainufaishe klabu. Hayupo kwa ajili ya kunufaika yeye. Yeye anatakiwa kunufaika kwake ni matokeo anayopata pale na kufurahi. Yeye yake ni furaha, unajua, sio kitu kingine chochote. Manufaa yake ni furaha. Kwa hiyo maana yake anapokuwa kwenye asisi anakuja kuongeza nguvu kwenye klabu kwa ajili ya kufanya matokeo yapatikane kwa ukaribu zaidi, kwa urahisi zaidi, kwa sababu matokeo yanapatikana kwa nguvu ya pamoja ya wachezaji 11 uwanjani, mchezaji wa 12 anakuwa yuko jukwani ambao ni shabiki huyo, na kumweka karibu kabisa na klabu na kumtambua na kujua klabu ina wanachama wangapi, ndio maana mnakata kadi, unafahamu eh? Lakini mwanachama wetu sisi anapata faida nyingine kubwa zaidi, kwamba unapokuwa umekata kadi ya wanachama ya Azam FC, ile kadi yako haishii tu kuwa kadi ya wanachama, ile ni wallet. Kwa hiyo unaweza ukaweka pesa mule pia, ni kama credit card, unaweka pesa, na ukiweka pesa mule sasa utapata faida ya kununua vitu ambavyo ni bidhaa za kutoka kwenye kampuni ya Azam kwa bei ya punguzo. Hiyo ndio faida kubwa anayoipata mwanachama wa Azam FC kwa kulinganisha na mwanachama wa klabu nyingine yoyote. Kwamba wewe ukishakuwa mwanachama wa Azam FC na umekata kadi, unapotaka kulipia labda kingamuzi chako kuangalia Azam TV, utalipa kwa bei ya punguzo tofauti na mtu mwingine yote ambaye angelipa kwa namna nyingine. Unapotaka kununua kitu chochote cha Azam utalinunua kwa bei ya punguzo kulingana na kadi yako, kwa sababu kadi zipo za aina tatu. Kuna kadi za juu kabisa, kuna kadi za kati na kadi za chini. Kadi za juu kabisa gharama yake ya kununua ni kubwa zaidi, ni shilingi 50,000. Hiyo kadi punguzo lake ni kubwa sana ukienda kununua bidhaa. Iko hivyo. Kwa hiyo hizo kadi ya mwisho kabisa shilingi 5,000 ambapo punguzo lake naye ni ndogo, sio punguzo lake sio kubwa
Kadi na kadi pia za chini hizo.
Ya pili inayofuata baada ya 50,000.
sana. Afu 25. Yeah. Kwa hiyo iko hivyo.
Tuambie, mmeanza vizuri mashindano ya kimataifa. Ni wazi huu msimu mnaenda kuvunja Azam ilikuwa inatolewa hatua za awali Zaka. Ni mnakuja kumalizia mkiwa nyumbani. Unafikiri huu mchezo utakuwa na ugumu wote angali ugenini mmeshindwa mabao mawili Zaka?
Ya, utakuwa na ugumu kwa sababu kama sisi tulishinda kule, maana na wao wanaweza wakaja wakashinda huku.
Hata kama mchezo uliangalia tulishinda, lakini sio kwamba tulikuwa dominant muda wote.
Sahihi.
Kuna wakati na wenyewe game walichukua wakatupiga pressure sana. So inaweza ikatokea ile hali hata hapa. Mpira mtu anaweza kufunga popote pale. Hayo ni maisha ya kawaida kwenye mpira. So lazima tuchukue tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaiua hii mechi. Hii mechi haijaisha. Haijaisha, na endapo atakuja wao hata akipata goli moja tu wataanza kutubabaisha hapa. Pressure itabadilika na tunaweza tukapoteza mechi kirahisi kwa sababu imeshatokea hapa sisi. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri tuhakikishe kwamba hatupate madhara kama yale.
Malengo ya Azam kimataifa ni yapi sasa?
Angalau tufike hatua ya makundi kwa sababu ndio hatua ambayo tumekuwa tukiitafuta sana. Angalau tuanzie hapo, alafu mengine tutaangalia mbele, lakini hatua ya makundi ndio
Kikosi unavyokiona, mwalimu anavyoendelea kukifundisha, unaona kabisa ni wakati sahihi kwa msimu huu kufika.
wakati sahihi haukuwa sasa. Tungeweza hata kufika hatua makundi miaka mingi nyuma. Tukifika sasa ndo itakuwa jambo sahihi pia, kwa sababu kila kitu kina muda wake.
Sahihi.
Kwa kama tutakwenda hatua ya makundi sasa, basi ndo wakati wake sahihi ulikuwa. Japo tulikuwa na kikosi bora wakati mwingine huko haikuwezekana, tukaja tukawezekana katika kipindi kama hiki, itakuwa jambo zuri pia kwetu.
Ni furaha kiasi gani kwa timu zetu za Tanzania zote kushinda ugenini kwa namna ambavyo mashindano ya kimataifa Zaka, Azam ameshinda mabao mawili, Singida ameshinda, Yanga ameshinda, lakini pia Young Africans pia kwa ujumla. Hii ni faraja kiasi gani?
Yaani jambo zuri kama kwa nchi, kwa taifa, kwa ligi yetu, kwa sababu ligi yetu imeongeza hadhi, ni ligi ya 4 kwa ubora Afrika. Kwa maana yake inatoa hiyo picha halisi kwamba hii kweli ligi inatoa timu bora.
Sahihi.
Ya, ni hivyo.
Na unaziona zote zikifanikiwa kushinda, namna ambavyo tukiachana tumezungumzia Azam, Yanga, Simba, kwa ujumla Singida, tuna nafasi hiyo kubwa kwa kulingana na ligi yetu umezungumzia hapo ubora. Na sote tupo nyumbani.
Sikuona mechi za wengine, sikubahatika kuziona. Kwa hiyo siwezi kusema sana wapinzani wao aina gani kwa sababu sikuwaona.
Sahihi.
Ya, lakini inawezekana kushinda pia kwa sababu mcheza kwao hutuzwa, hasa wenzetu wana uzoefu wa kutosha kuzicheza hizi mechi.
Sahihi.
Wameshapitia upsets nyingi, haya mambo ya kufungwa nyumbani na wenyewe wanayajua, yameshatokea mara nyingi.
Sahihi.
Kwa hiyo nadhani kuna hatua zitachukuliwa na kuweza kupata matokeo mazuri.
Moja kati ya msemaji mwenzako ashawahi kusema kwamba nyinyi kama vilabu sasa hivi hamna umoja wote katika upande wa kimataifa, yaani hata kupeana mbinu, kushirikiana na kupongezana endapo mnafanya vizuri katika mechi za kimataifa. Vipi kwa upande wako
Nani wewe kwanza?
Alika?
Alitamka Al Shaban Kamwe hii kauli kwamba inapofika swala la kimataifa kila mmoja pambane kivyako, lakini wewe hii Zaka leo umelijibu kwa uzuri kabisa.
Sijui, mi siwezi kusema sana kwa mambo wanayosema watu wengine. Nazungumza kama hasa inapokuwa haijatajwa Azam moja kwa moja. Lakini swala la kushirikiana kimataifa, mi binafsi timu yangu haijafanya vizuri sana kimataifa. Lakini nilifanya harakati za kutaka kushirikiana kimataifa. Mimi nishamfuata mpaka afisa habari wa TFF aliweza kutuunganisha na tukaanza vikao. Bahati mbaya kwa mwaka wa kwanza haikuwezekana, lakini nadhani msimu kama uliopita, msimu wa nyuma yake, mwaka 2024
Sahihi.
Singida walikuwa wanacheza mechi yao na Future. 2023 ilikuwa na Future ya Misri.
Misri.
Hapa walicheza mechi yao hapa Modern Future.
Chezea. Sahihi.
Ilifanyika press conference ya pamoja ambayo nilikuwepo mimi, alikuwepo Ally Kamwe na Hussein Masanza, tukimuunga mkono Hussein Masanza kwenye mechi yao ya kimataifa. Manake tulikuwa tunazungumzia kuhusu umoja. Bahati mbaya siku ile hakuja Ahmed Ally, lakini mimi ndo nilimpigia simu Hussein Masanza na kumweleza, bwana, hii mechi inabidi tushirikiane, tusaidiane kumobilize watu ili mshinde.
Sahihi.
Na nikampigia simu Ally Kamwe kumuomba tukamunge mkono Hussein, na nikamuomba Ahmed Ally na wakakubali wote.
Sawa. Sahihi. Sahihi.
Lakini tu siku ya tukio Ahmed hakufika kwa sababu anasema alikuwa na udhuru.
Sahihi.
So hiyo unayosema sijawahi kuisikia na sijui ikoje, lakini ninachojua ni kwamba hawa mimi ndio ndugu zangu na waliniahidi kwamba kuja kushiriki kwenye kimataifa tutakuwa tunashirikiana.
Zaka, umesema malengo yenu ni kufika makundi. Simba na Yanga umesema zina experience kubwa sana mashindano ya kimataifa. Tuachiane sasa na Azam kama mtafanikiwa kufika makundi. Unaziona hizi timu zetu kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, Yanga na Simba zikifanya vizuri, na umezungumzia kwamba wana experience kubwa sana ya kimataifa.
Sasa hiyo siwezi kutabiri kwa sababu kuwa na experience haiguarantee kwamba utakuwa unashinda tu. Unaweza kukuta makuu pia. Kwa hiyo siwezi kuzungumza sana kwamba watafika wapi. Hiyo iko nje ya uwezo.
Umeongelea swala la ushirikiano. Je, ushawahi kuzifuata hizi timu ambazo zimefanya vizuri hasa upande wa kimataifa na kuuliza lolote juu ya
Kwamba wanafanya, kwa nini wanafanya vizuri?
Kwa nini?
Yani kwamba mbinu gani wanatumia kufanikiwa kimataifa?
mbinu gani wanatumia?
Hapana, sijawahi kuwauliza kwa sababu mi nafasi yangu iliyopo sio sana ya uwanjani. Unafahamu, kwenda kuuliza labda kama watu wanaohusika na mambo ya uwanjani kama labda kocha au watu wanaohusika na kwenye utaalamu moja kwa moja. Mimi nafasi yangu inayohusika ni kutoa, kuhabarishana. Kwa hiyo kutoa taarifa kwa mashabiki wetu na nini, kama kuhamasishana, na ndo kitu ambacho nikifanya mimi. Nikifanya kuwatafuta wale ambao nafanya kazi kama yangu. Hizo kazi zingine ambazo mimi siwezi kuzifanya, siwezi kuziulizia. Ya, lakini kwenye
Na unaona ni wakati
Tumeona Ahmed Ally alikuwa akihamasisha sana katika upande.
ndo mashabiki na ndo maana nasema hawa niliwahi kuongea nao. Sasa Ahmed Ally hawezi kuniambia mimi, siwezi kumuuliza Ahmed Ally mnafanikiwaje kimataifa, kwa sababu mimi naamini yeye kama mtu wa idara ya habari ana mchango, lakini sio moja kwa moja uwanjani kwamba yeye ndo atajua lile goli lilifungwaje, sio nani. Hiyo mimi naamini hata kama atakuwa anafanya hiyo kazi, lakini ni kazi ya nyuma ambayo haiwezi kuwa mbele kwamba eti mimi nimuulize hicho kitu, hapana.
Na mnaendelea kujifunza kwenye hizi timu kubwa Yanga na Simba, nyinyi kama Azam na Singida.
Kujifunza kuna njia mbili, sio mmoja tu anatakiwa ajifunze. Kujifunza kila mtu anajifunza. Sisi tunajifunza kutoka kwa wao kwa kile ambacho wanakifanya bora, hata wao wanajifunza kutoka kwetu. Kujifunza ni kitu, hakuna anayejua kila kitu au hakuna anayeweza kila kitu. Kila siku tunajifunza, tunaongeza maarifa
Unahisi kuna kitu gani hasa kikubwa ambacho Azam na timu zingine zinahitaji kujifunza kutoka kwenu?
kutoka kwetu. Azam ijifunze kutoka kwetu tena.
Yaani kuna vitu gani mnafanya Azam timu zingine kubwa zinaweza kujifunza kutoka kwenu?
Mimi nadhani kwenye namna ya kuwa treat wachezaji, sisi tuko makini sana, na ndio maana hatuna hata kesi moja FIFA ya kushtakiwa na mchezaji kwamba anatudai au anafanya nini tu, hapana, kwa sababu tunaheshimu hii ni kazi. Nadhani hiyo kitu wanaweza kujifunza kutoka kwetu ili na wao waepuke hizi kesi. Hiyo inaweza kujifunza, lakini pia hata namna ya kuhudumia mpira wenyewe, yani sio tu kuwaza matokeo. Matokeo kitu kikubwa sana kwenye mpira, lakini sio kitu pekee.
Sahihi.
Kwa hiyo hata kwenye namna kuwa na miundombinu kama hivyo unaweza kujifunza kutoka kwetu pia.
Na nyie ni kipi ambacho mkiangalia hizi klabu kubwa mnasema hiki tunaweza sisi tukakiiga na tukafanya vizuri?
Ya, tunaweza tukaiga kutoka kwao namna ya kumobilize wa mashabiki, jaza uwanja. Ya, hicho ni kitu kikubwa sana kwa wenzetu ambacho tunaona ambacho tunaweza kukifanyia. Tunaweza tukajifunza namna ya hata ya kuwa kwenye matukio makubwa. Kwa mfano inatokea jambo bungeni, sio kaitwa fulani, kaitwa fulani, wanakuwa itwa wale wale tu, kwamba hata sisi wenzetu wanafanya nini mpaka wanakuwa kila wakati bungeni wanatajwa wanafanya nini, hivyo vitu na sisi tunaweza tukahangaika namna gani tukajua, kwa sababu ile ni ile publicity inakuongezea thamani ya timu.
Sahihi. Sahihi. Na nyie mnatamani. Zaka, malizia neno moja na mshabiki wa Azam FC lakini pia wa Tanzania kiujumla. Hii weekend ni michezo ya marudiano ya kimataifa. Unawaambia nini mashabiki wa Azam lakini pia wa Tanzania kiujumla?
Tuna mchezo wetu tarehe 28 hapa utaanza saa 11 jioni dhidi ya El Merreikh Bentiu. Kwenye makaratasi unaweza kuona mchezo mwepesi kwa sababu tulishinda ugenini, lakini mchezo mgumu sana. Tunawahitaji sana mashabiki wetu waje kutuunga mkono. Tushikilie tulipopata. Ushindi wa goli mbili za ugenini ni mzuri sana. Tukiweza kutoa sare tu tumepita.
Sahihi.
Kwa hiyo waje watuunge mkono, tuje tuhangaike na mechi ya hapa pamoja. Mashabiki wakija waje wao wafunge goli la kwanza. Wao mashabiki wafunge goli la kwanza. Alafu wao wasababishe mpinzani ajifunge goli la pili.
Pressure.
Alafu wachezaji waanze kufunga goli la tatu. Kwa goli la kwanza na la pili yanawahitaji wao sana waje walete magoli yale.
Sahihi.
La kwanza watafunga wao wenyewe, alafu la pili watasababisha wao mpinzani atajifunga. Alafu wachezaji wetu waanze kufunga goli la tatu.
Bana Zaka, mimi kwa leo nikushukuru sana, tumezungumza mengi sana ya kimichezo na tumai umenipa muda wako mzuri sana. Shukrani sana ndugu yangu. Nafikiri nyakati nyingine tunaendelea kuzungumza mengi sana ya kimichezo.
Asante, karibu sana.